Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea mkoa wa Kusini Unguja ambapo RC Ayub Mohamed Mahmud amefanya ziara kustukiza katika ofisi mbalimbali za serikali, ambapo RC Ayub amefika katika ofisi ya Baraza la Mji Kati na kugundua kwamba kuna baadhi ya watumishi ambao wamekuwa na tabia ya uchelewaji. Kumbuka kwamba RC Ayub amekuja na kampeni yake ya Amsha Amsha Kusini, kampeni ambayo ameamua kuhakikisha kwamba wanafika kwa wakati makazini na kutimiza wajibu wao. Ndipo alipoamua kupitia kitabu cha wahudhuriaji na gundua kwamba kuna watumishi takriban 40 wamekuwa na tabia ya uchelewaji.
Unaweza ukaniambia na nani mmeshawahi kuwapa onyo kwa kuchelewa kufika kazini? Maana uliniambia mnawaandikia barua.
Walipewa afisa utumishi.
Nikirudi kinyume nyume jana, si ndio? Jana tarehe ngapi?
14.
14. 14 imeanzia hapa, si ndio? Waliofika zaidi ya saa 1:30 jana ni kuanzia namba 39 mpaka 49 mpaka 80. Maana yake waliofika zaidi ya saa 1:30 kuanzia jana, kwa jana ni zaidi 80, 60, 50, 60, 70, 80, watu 41. Maana yake waliochelewa jana ni wengi kuliko waliowahi jana, si ndivyo? Wameshapewa barua za onyo? Hawajapewa. Mnatarajia wafanye nini wasipoonywa? Sasa hili kwa kuwa nyinyi wenyewe wa utumishi hamsimamii wajibu wenu, mkurugenzi hayupo, lakini nikitoka hapa nampigia, nitamuagiza akuonyeni nyinyi kwa kushindwa kutimiza wajibu wenu wa kusimamia utumishi. Umenielewa? Kwa sababu nyinyi mnashindwa kuwaonya hawa mnawasimamia. Kwa hiyo yeye mkurugenzi awaonye nyinyi wasimamizi wa utumishi, ili hatua mkichukuliwa nyinyi na nyinyi mtachukulia hatua wengine. Kama mna muhali, maana yake tunakuanzeni nyinyi. Tukisha kuanza nyinyi, sasa waliobaki tutaendelea, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa mnatusababishia. Nimerudi jana tu hapa, asilimia zaidi ya 50 wamechelewa, na wala hakuna wala hamkujali, kwa sababu sijui mnahisi pesa hamtoi mfukoni.
Tuliwaambia sana mheshimiwa, tuliwaambia sana kuhusu kuchelewa.
Mnawaambia nini? Si utaratibu upo wa kiutumishi? Hamkuhudhuria nyie tulivyokutana kwenye mkutano wa Mshamsha?
Tulikuwa
Mlifikiri tunatania eti? Au mlifikiri tumewaita tuje tucheze tu kule? Tulikuwa tunamaanisha hivyo? Mlifikiri hatutofuatilia? Niliwaambia nitafuatilia, au hamkunielewa? Basi naanza kufuatilia na nitawaonya nyinyi watumishi, wasimamizi wa utumishi. Halafu nyinyi mtawaonya hao ambao wanapaswa kuonya, na niwaagize hatua za kisheria zichukuliwe kwa wote wanaochelewa. Hili ndiyo tusilolitaka. Sasa kama nyinyi mnaona muhali kwa wao, mnaweza mkajikuta mnaanza kutoka nyinyi, halafu na wao watafuata. Lakini mkiacha muhali, mkifuatilia kwa utaratibu, wataanza kutoka wao, nyinyi mtabaki. Lakini kwa leo mimi nitawaonya nyinyi, lakini na nyinyi nawaagiza chukueni hatua kwa wote wanaochelewa.
kabla tunakuja kusamehe.
Siwezi kuwasamehe. Niliwaambia siku niliyowaita, uwezo wangu wa kukusaidieni ni siku niliyowaita, au sikuwaambia? Niliwaambia, na niliwaambia hata Mungu hashushi adhabu bila ya kuleta ujumbe na mjumbe. Na mimi nilikwambieni siku ile, mimi ni mjumbe.
Kuja kuwaambia nyinyi watumishi wenzangu, kila mmoja wenu hasa wanaoshughulika na utumishi atimize wajibu wake. Ule ndo uwezo wangu wa kukusaidieni. Uwezo wangu wa kukusaidieni sasa ni kukuchukulieni hatua, na mimi nikiwaacha nitakuwa na mimi naanza muhali. Sitaki huo muhali. Kwa hiyo timizeni wajibu wenu, daftari lisimamiwe, watumishi wasimamiwe, na nyinyi sasa nitamwambia mkurugenzi aanze awasimamie kwa kuwajibisha nyinyi kwanza, ndipo na nyinyi mtachukua hatua kwa wanaofuata. Kingamuzi, mmeniambia kwamba nani eti kingamuzi nani biometric registration, nilishaagiza muda, bado mnanipiga danadana tu za taratibu za manunuzi. Ameshapatikana supplier leo lini? Jumatano. Ikifika Ijumaa huyo supplier ameshindwa kuleta hiyo biometric registration, futeni, tafuteni aliye na uwezo atuletee. Tutakuwa tayari kuchelewa wiki 2 mpaka 3, lakini asitufanyie hayo mambo yaliyokuwa hayana msingi. Mimi toka muda huo naambiwa manunuzi, manunuzi. Jamani, manunuzi yawe ya aina gani? Kama tunaenda kununua mbinguni wakati vitu viko dunia hii, na tena vipo Zanzibar hii.